Mkuu wa wilaya, kwanza heshima yako.
Asante, nashukuru sana.
Leo tumeona umeonekana kwenye tukio zima la kuanzishwa kwa kikundi cha Runners Group Malinyi, kikundi ambacho kinahusiana na masuala mazima ya mazoezi. Wewe kwa kuonekana kwako au kwa kukaribishwa kwako, wewe umelipokeaje swala hilo?
Kimsingi mimi kwanza nimeshukuru sana, nimeipokea kwa moyo wa furaha na shangwe, kwa moyo wa kutia moyo wachezaji na kuhamasisha watu wengine, kwa sababu pia tukio hili leo limetuamsha, limetuhamasisha wachezaji wilaya ya Malinyi, tuamke mjini hapa Malinyi, watu vijana wachangamkie mazoezi. Kundi hili la leo Malinyi Runners wamejitahidi, wametualika, wamenialika mimi mkuu wa wilaya, na mimi napenda michezo, kwa hiyo nimeshiriki kukimbia. Walikuwa na makundi mawili ya ukimbiaji, kilomita 10 na kilomita 5. Mimi nimeshiriki kilomita 5. Kwa hiyo na sasa tumemalizia. Niombe tu wito kwamba wakati tunazunguka katika maeneo mbalimbali, nilikuwa nakimbia katika mtaa ya mji wa Malinyi, watu walikuwa wakitushangaa. Lakini niombe tu kwamba mazoezi haya ni afya na pia ni afya pia ni ajira. Nialike vijana na wananchi wote kwa ujumla bila kujali umri kufanya mazoezi ya hiari, ya kukimbia, ya mazoezi ya kila aina, ya jogging ili kuimarisha afya za miili yao.
Sawa, leo umeonekana kwenye Runners Group Malinyi. Je, tutegemee kwamba tutakuona kwenye maonyesho mengine ya kimichezo au kwenye Runners Group tu ambao leo umeonekana?
Mimi ni mwanamichezo kwa maana kwamba pamoja kwamba nimeonekana leo kwenye Runners Group, nitaendelea kuonekana katika makundi mengine. Ninakaribisha makundi kama michezo kama mpira wa wavu, wa basketi, yani wa kikapu au netiboli na mpira wa miguu pia. Mimi mwenyewe nashiriki mpira wa miguu mpaka leo nacheza na timu ambayo nachezea. Kwa hiyo mara nyingi nahamasisha michezo kwa vitendo. Kwa hiyo mimi nashiriki michezo kabisa, nacheza live kabisa kuanzia asubuhi na wakati hata jioni, kila siku nafanya mazoezi. Kwa hiyo nawakaribisha vijana kwa umri wote, hata umri wangu tunawakaribisha katika michezo. Malinyi inaweza kubadilika tukiamua.
Sawa. Sawa, tumemsikia mkuu wa wilaya anasema kwamba pia na yeye ni mwanamichezo. Hivyo mkuu wa wilaya, wito wako kwa vijana ambao wako Malinyi leo hawajaonekana kwenye Runners Group, wito wako kwa vijana ni upi?
Wito wangu ni waombe vijana wajitahidi waonekane kwenye magrupu ya haya, wajiunge na grupu hili Runners Club ambayo kimsingi nimeona ina tija, kwa sababu unapokimbia wanafanya mazoezi na wanaenda kwa utaratibu ambao pia ni wa kuhamasisha watu wengine kujiunga, sio mateso, sio ushindani kwamba unataka kushindana upate kombe. Kwa hiyo lakini unajikuta unatengeneza afya yako mwenyewe binafsi kwa maisha yako. Kwa hiyo niwaalike, niwasihi wananchi na vijana wote kwa umri wa aina yote, kuanzia miaka yote. Maana leo tumekimbia pia na watoto wadogo wa miaka 15, 16 wametuunga mkono. Lakini pia leo nimekimbia na wazee wenzangu wa umri huu. Wamefanya mazoezi mita kilomita 10 wamekimbia. Kwa hiyo ni jambo linalowezekana. Kwa hiyo vijana wajiunge, wasiogope mazoezi. Mazoezi ni kwa ajili ya afya yao.
Sawa, mkuu wa wilaya, mimi nashukuru kwa muda wako.
Asante sana, nikushukuru. Lakini pia nitoe wito zaidi. Mazoezi siku hizi ya mchezo aina yote, mpira wa miguu, riadha, mita fupi na mita ndefu ni ajira. Vijana wa Malinyi, hakikisheni mnachangamkia fursa za mazoezi za michezo. Na sisi viongozi wenu tunahamasisha vichezo, mjitokeze kwa wingi kujishiriki katika michezo. Mtakaposhiriki tutaona fursa na vipaji, ili vipaji hivi tuweze kuvitangaza na nyie mkauze vipaji vyenu katika maeneo mengine ya sekta yenu ya tasnia inayohusiana na aina ya mchezo unaotaka kuucheza, kama ni mpira wa miguu, kama ni netiboli, kama ni volleyball, kama ni riadha ya mita fupi na ndefu.
Sawa, sawa, bila shaka watazamaji wa MOTV wamekusikia na watafuata kile kilichopo ambacho umekizungumza.
Sana.
Tunashukuru sana mheshimiwa.
Asante sana.
Haya, shukrani sana. Mpenzi mtazamaji wa MOTV, huyu ni mkuu wa wilaya ya Malinyi, alikuwa na machache ambayo amezungumza. Tutaendelea kusalia nasi, tutakuwa na mkurugenzi pia, tutakuwa naye, tunakuongea na maneno matatu. Hivyo basi endelea kuwa nasi.